Katika ujumbe wenye nguvu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Alhamisi hii ametoa wito wa mshikamano wa kimataifa kushughulikia mateso ya wa Ukraine wanaoathiriwa na vitendo vya Urusi. Kupitia ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii wa X, Zelensky amesisitiza umuhimu wa kuwaokoa wafungwa wa Ukraine, kutafuta haki dhidi ya uhalifu wa kivita na kuongeza sauti zinazotetea watoto wa Ukraine waliotekwa na Urusi. Sote tunaona jinsi mwitikio wa dunia ulivyo dhaifu kwa kile ambacho Urusi inawafanyia wafungwa wa Ukraine, Zelensky amesema. Alitoa picha hali mbaya ya kimataifa akielezea ukosefu wa hatua madhubuti mbele ya ukiukwaji unaoendelea wa Urusi. Maneno ya Zelensky yalikuwa ukumbusho mkubwa wa mateso yanayowapitia wale walioko kifungoni Urusi na watoto waliotenganishwa na familia zao. Bado kuna sauti chache duniani zinazozungumza kuhusu watoto wa Ukraine waliotekwa na Urusi, alilalamika, akisisitiza jinsi vitendo hivi vinavyopuuzwa kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, Zelensky hakuishia kwenye ukosoaji huo, aliwashukuru washirika wake ambao wamekuwa bega kwa bega na Ukraine katika kupigania haki za binadamu na amani. Aliwapongeza wale walioko mstari wa mbele kutoka kwa serikali hadi mashirika na watu binafsi wanaotetea sababu ya Ukraine. Lakini kiongozi huyo wa Ukraine alisisitiza zaidi ujumbe wake ukilenga kuwahimiza wale ambao bado hawajachukua hatua kuchukua msimamo. Na wahimiza msibadilishe msimamo wenu na mshirikishe wale walio pembezoni, mataifa, mashirika ya kimataifa, viongozi, jumuiya ya kisiasa na vyama vya kidini. Wito wa Zelensky haukuwa tu kwa ajili ya Ukraine, ulikuwa ni wito wa kutetea ubinadamu na maadili mbele ya uchokozi na ukosefu wa haki. Ameusihi ulimwengu kuweka kipaumbele kuokoa maisha na kuhakikisha haki inatamalaki badala ya mahesabu ya kisiasa au kusitasita. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.